Bibi Kachala, naona sijakupiga kofi ambalo litafanya unione mimi Kitundu ni nyang'indo kupitiliza. Sasa nataka nikupige kofi ambalo halijawahi kutokea hapa hekaluni, ni jipya hilo. Hili kofi bwana linaitwa Kidagala Mdende, kula chuma hiyo.
Allah! Allah!
Kunyangishi nyie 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 nyie, huyu Kitundu manguvu ya kumpiga mtu kofi kiasi hiki ameyatoa wapi? Huyu ni Kitundu ama ni nani? Kitundu huyu kipochi manyoya ambaye alikuwa anatiwa makofi na huyu Bikachala, halafu anakimbia anakoenda hakuelewi. Leo anawasha moto kiasi hiki. Ah. Bikachala, hivi tutatoka kweli salama hapa? Mbona naona kiasi cha kuyavagaa kinaongezeka? Mimi naombeni ruhusa niende zangu nyumbani kwa mama nikanywe maziwa mtindi na karanga za kuchemsha.
Allah! Allah! Allah!
We Nondo, hembu tuliza kimadende huko. Hivi unadhani hapa tutakuruhusu uondoke kirahisi? Kama ulivyoyavagaa, huwezi ukatoka kirahisi hapa. Yaani umejiingiza mwenyewe kwenye hekalu la makofi, na unatakiwa ujifunze kwamba ukiingia hapa ni sawasawa umeingia kwenye shimo la moto. Wewe ni adui yetu na wewe ndio utakuwa panchimbegi hapa, huondoki. Kitundu, endelea kuwasha moto. Bibi Kachala, kichwa changu mimi Kitundu chenye umbo la lamani ya Kiafrika, macho ya paka ya kikatili, upara kichwani kama maporomoko ya Zambezi. Nakwambiaje, leo hapa hutoki, umeavagaa Bibi Kachala. Swali langu ni moja tu kwako, mzimu wamrudisha humrudishi? Mimi nimekula chuma Kitundu. Kama sura yangu ilivyo hivi ya kibandidu, ndivyo roho yangu pia ilivyo. Mimi nasemaje? Nipo radhi mnifanye chochote, lakini mzimu hapa hekaluni simrudishi. Hivi unanielewa ninachokwambia? Nipo radhi mnifanye chochote, ila mzimu hapa hekaluni simrudishi. Kaka kaka, huyu bibi ana roho ya paka nyie. Mikofi yote ile anapigwa na Kitundu hadi moto unawaka kichwani, ila bado mbishi mbishi tu. Ah, huyu anajitafutia matatizo. Kitundu, pandisha masheta, mwashie moto. Unajua bwana, Kidagala Mdende ni kofi dogo sana nililokupiga Bi Kachala. Sasa usiombe nikupige kofi jingine ambalo halijawahi kutokea, hilo nalo ni jipya. Nitakuumiza Bi Kachala. Kwa usalama wako na afya ya akili na digrii yako ya darasa la pili, naomba uniambie, mzimu wamrudisha ama humrudishi? Manyuzi, hivi wewe unataka niongelee wapi? Niongelee huku nyuma ndo nielewe? Nakuuliza, niongelee huku nyuma ndo nielewe? Nimekwambia mimi kwamba mzimu hapa hekaluni simrudishi. Nifanyeni chochote mnachonifanya, lakini mzimu harudi hapa. Hivi unajitaka ama hujitaki? Hembo elewa bwana, kuwa mwelewa, bichwa lako hilo kubwa afu uelewe. Nimekwambia mzimu harudi hapa, nifanyeni mnachonitaka, sitaki. Hii, huyu bibi amechanganikiwa nyie. Eti anasema eti tumfanye anachokitaka. Tunakufanya tunachokitaka sisi, sio wewe. Na tunakwambia hapa hutoki hadi utuambie kwamba mzimu wetu utamrudisha hapa hekaluni. Hutoki hapa. Kitundu, mpe vyuma bibi huyo, hana akili timamu. Sasa Bi Kachala, nawe siuambie tu kwamba huyo mzimu utamrudisha kuliko kubishana nao hawa mabwana. Watakupasua fuvu hawa. Huyo hana akili timamu huyo Kitundu huyo. Amevurugwa na mashetani. Sasa akipandisha mashetani tena hapa, basi ujue ni pamoto. Hata hivyo mimi mwenzenu nina mashetani eh. Nina mashetani eh. Sielewi, nina mashetani. Nina mashetani eh. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!
Ka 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 ka. Nyie kweli huyu bwana ana mashetani nyie. Kitundu ana mashetani na anakoelekea atakuja kututia makofi hata shishi hapa hekaluni. Tuwe naye makini huyu nyie, kwa sababu huu moto anaouwasha huu, siku moja akija kutuamulia na shishi hapa tutakwisha habari yetu. We Shemtoi, na wewe hembo acha uoga huko, peleka upo Chimanyoya. Uoga wako peleka huko, hapa hatutaki hekaluni. Hawezi kutuwashia moto sisi. Huyu ni kwa sababu ya maadui. Mwache mwenzako amwashie moto. Si unamkumbuka vizuri huyu Bikachala alichokuwa anatufanyia?
Huyu sio mtu wa kucheka naye, ni mtu wa kumwashia moto kabisa. Kitundu, endeleza kumkamua nyunga huyo. Hapana, sio kukamua nyunga. Mimi nasugua nyunga, sikamui tena. Mimi nasugua nyunga. Sasa Bikachala, nataka nikusugue nyunga leo ili uamini kwamba mimi ni bwanyenye kupitiliza, kwa sababu naona bado unajifanya kwamba wewe una roho ya paka, hutaki kusikia chochote. Nataka nikuaminishe kwamba ukiniona popote mimi na macho yangu hayo ya paka na hizi ndevu zangu zilizofungwa fungwa, ukimbie ufe. Kula chuma hiyo. Wowe, ni uweni, ila siondoki hapa bila ushindi.
Allah! Allah! Allah!
Bungubungu, hivi nyie mnataka nicharuke? Nawauliza, mnataka nicharuke? Ni muda sasa umepita, masaa 5 toka nije hapa, mnanambia kwamba Bikachala ameenda kumuokoa mtoto wangu, atarudi naye hapa. Hadi saa hizi hawajarudi. Nyie mnanitania eh? Mtoto wangu umemtoa kafara.
Tunawezaje kumtoa kafara mchawi mwenzetu? Hilo swala haliwezekani. Mama, embu kuwa na subira. Nimekwambia mtoto wako atarudi hapa. Bibi Kachala ameenda kulifanyia kazi hilo. Ukimuona Bibi Kachala amerudi hapa, basi pia na mtoto wako atakuwa amerudi.
Yaani mimi nimekosa imani kabisa, sina imani na nyie. Ila huyu Nondo mwanangu, kwa nini amejiingiza kwenye mambo makubwa kama haya? Yeye bado mtoto mdogo, kinda kinda kabisa yule Nondo. Angejituliza nyumbani ili nimpikie chapati na maharage, ale atulie. Kanajipeleka kwenye mambo makubwa haya ya kichawi. Ana uchawi gani yule wa kupambana na watu kwenye hekalu la makofi? Yaani huko, hata huko alikokwenda hekaluni si salama sana. Kuna mtu anaitwa Athumani Makofi. Huyu bwana kama atakutana naye huko, sijui kama mwanangu atakuwa salama.
Nikutoe shaka Bimlole, Athumani Makofi alishajipeleka mwenyewe kuzimu. Kwa hiyo hadi sasa hivi ninavyokwambia, nahisi mizimu washamla nyama, hayupo hekaluni. Ndio maana mimi nimekuaminisha kwamba Nondo na Bikachala watarudi hapa. Nahisi wanawawashia moto kwanza hao vimburunge walioko huko hekaluni, maana hawana uwezo wa kupambana na Bikachala, wote ni maandazi tu wale.
Hata ukinambia Athumani amejipeleka kuzimu, mimi bado siamini.
Allah! Allah! Allah!
Haya, huyo naye ni nani kama si Athumani Makofi?
Ina maana mizimu amemwacha arudi tena duniani? Athumani baba, wewe ni kiumbe gani wa ajabu?
Kanga lubeta, bungubungu, kichwa boga, bungubungu usiyekuwa na akili timamu. Nakwambiaje, kafara zimefeli. Yule bwana nimemuokoa, na ndo kama unavyoniona nimerudi. Kula hiyo fuvu mpekecho.
Kunyangisi kakakakaka ui.
Allah! Allah!
Nimeishi miaka 40 kwenye chama cha wachawi, sijawahi kuteteleshwa na mtoto mdogo kama wewe. Nitaendelea kujikaza hapa, yani hadi niupate ushindi. Hapa sitoki Kitundu, niue. Hivi unadhani mimi nitakuogopa? Na ndevu zako hizo kama mikia ya panya? Sikuogopi popote nitakapokuona. Wewe kwangu ni maandazi tu, haijalishi unanipiga makofi ya aina gani, ili nikuonyeshe kwamba mimi ni Nyang'indo toka kitambo. Wewe mtoto wa juzi tu, hunitishi. Sikuogopi Kitundu, fanya unachokifanya. Hivi wewe unajitaka ama hujitaki? Nikumalize?
Acheni haya mashetani yangu mimi. Nina mashetani Nina mashetani.
Bibi Kachala, kwa sababu nimejaribu kukueleza na kukuelekeza kwa mapana kwa kutumia digrii yangu na diploma ya darasa la 4, lakini hukutaka kunielewa. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni Nyang'indo kweli na sio wa mchezo mchezo. Jina la Unyang'indo si jina ambalo nimejipa tu, ni jina ambalo linatokana na hali ya ubwanyenye wangu naouonyesha. Sasa nataka nikupige kofi la uzalilishaji, kofi ambalo litakuzalilisha hapa hekaluni. Hilo kofi ni jipya, linaitwa funua mlemba huo. Nataka nilifunue hilo lemba. 1 2 3, kula chuma hiyo.
Uzalilishaji.
Allah, Allah,